Na hivi sasa nipo katika eneo la Gongolamboto ambalo kubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Bakari Shingo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga anakutana na wamachinga ambao kubwa zaidi ni kutaka kueleza changamoto zao wamachinga waliopo katika eneo la Gongolamboto, ambapo hivi sasa kama unavyoona wamejaa wamachinga wanataka queue kumweleza Mheshimiwa mbunge nini wanahitaji. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga kwa ni mbunge wa watu, naye ameshawasili hapa, yuko tayari kuwasikiliza. Hata hivyo tunamsubiri Mheshimiwa DC wa mkuu wa wilaya ya Ilala ambapo ni Mheshimiwa Mpogolo, naye yuko njiani atafika. Leo hii wamachinga wako wakiwa wenye furaha kabisa, wakihitaji sasa kupata changamoto nyingi na kumweleza zaidi. Hayo ndio maelezo kamili. Niko eneo hili nikiripoti katika eneo hili, si mwingine ni Michael Manaingi, Nyingi TV.
Kama tuna watoto wengine tunasomesha, wengine ni kama masingo mother. Umeona? Kwa tunategemea kile tunachokiokota barabarani ndicho tuwape watoto zetu tuwalishe. Lakini kitu ambacho kinatuumiza zaidi pale tunapoenda kujitafutia, tunabeba vitu vyetu ili tukauze tupate hiyo hela. Watu askari tunavyosikia kwamba wale waliokuwepo madarakani wanasema kwamba kwa sababu mmetutoa sisi hamtutaki, huyu askari na tulikuwa tunakula naye hela, kwa hiyo lazima mtoke. Mtatoka hapa barabarani, anakuja yule askari anatumwagia vitu, anatunyanyasa, anatupiga na fimbo. Kwa yani sisi kwa kweli tunaomba msaada wenu. Wanasema hivi kwamba yule alikuwa anakula pamoja na hela hao. Kwa hiyo kwa sababu hao wamesimamishwa, kwa sisi ndio maana anakuja barabarani anatuvunjia. Mimi mwenyewe juzi nimemwagiwa maepo ambayo ni ya msingi kama milioni 1. Ananimwagia chini yote, anakanyaga kanyaga. Kwa nini tumewatoa hawa madarakani ambao walikuwa anakula nao?
Sisi ni wale wale. Sisi tunasikilizana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ndo mwenyekiti wa Wamachinga Gongolamboto, nimechaguliwa 2025 mwezi wa 3. Hapa kuna tuhuma nyingi zimetoka. Kwa masikitiko makubwa, lazima nizungumze ukweli. Ndani ya kundi ambalo linalalamika ndo ndani ya kamati. Angalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Wamachinga leo nawakumbushe kitu. Waliolalamika ndo wako ndani ya kamati. Nitoe mfano mdogo, mimi nagombana na wewe, alafu wewe unanichunguza mimi, majibu yanakuwaje? Lakini sisi kama Wamachinga tulikubali kwa sababu kwa kuona tunajenga nyumba moja. Sio, tunaelewana? Ni tulikubali kwa sababu tunajenga nyumba moja, lakini zimetokea drama nyingi na mazungumzo mengi. Hapa tunatumiwa, tunaambiwa tumewapanga kwenye biashara zaidi 2000 kwa 400,000, 500,000 na 600,000. Hapo barabarani Wamachinga walio wana meza wafikia 2000. Na kwa vile mkuu wa wilaya umekuja leo Gongolamboto, kuna vyombo vingi vya usalama, una uchunguzi. Tuma timu ije ifanye kazi ili sisi tujisafishe, tunaumia kwenye nafsi zetu kwa kazi ambayo tumeifanya kupitia Wamachinga. Na leo kuna vyombo vya mkuu wa wilaya, nikuombe mkuu wa wilaya na kuomba na tena, tuma timu yako ije ufanye uchunguzi Gongolamboto, itapata majibu. Nikiwa kiongozi najitetea kwenye mambo mengi, naweza nikajisafisha mwenyewe. Njoo Gongolamboto uje ufanye uchunguzi upate majibu yaliyo sahihi, kwa sababu mazungumzo yamekuwa mengi. Kwa mfano, nataka nizungumze swala la juzi. Swala la juzi.
Mikopo kila mwaka inatolewa na serikali kwa ajili ya watu hawa. Labda tuulizane kwa sababu sisi ndo walengwa. Ni nani aliyewahi kupokea mkopo wa serikali? Kwa nini? Kwa nini? Waheshimiwa, hili ni lazima na nyie mlisimamie kwa ukaribu kwamba inawezekanaje mikopo inatoka haiwafikii walengwa? Kwa nini haiwafikii walengwa? Changamoto ni nini? Laiti kama tungekuwa na umoja sikivu, umoja unaojali maslahi ya mwanachama, hapa hakuna mtu angekuwa anaenda kausha damu. Benki nafikiri ni CRDB walikuwa nayo ofisini. Sijajua kwamba ndo walikuwa wanatengeneza mipango ya usukaji wa benki statement ionekane kwamba ina hela ya kuwa haina hela au ni nini. Lakini sisi tunachohitaji ni benki statement ya tarehe ya leo, ambayo kama hakuna nauli, mimi nitalipa hapa nauli, watoke wao wawili, watoke na kwetu wawili au watatu, Waende kuchukua benki statement kwa sababu ni matakwa yetu kikatiba.
Sisi ni wale wale. Sisi tunasikilizana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ndo mwenyekiti wa Machinga Gongolamboto, nimechaguliwa 2025 mwezi wa 3. Hapa kuna tuhuma nyingi zimetoka. Kwa masikitiko makubwa, lazima nizungumze ukweli. Ndani ya kundi ambalo linalalamika ndo ndani ya kamati. Angalia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wamachinga leo nawakumbushe kitu. Waliolalamika ndo wako ndani kamati. Nitoe mfano mdogo, mimi nagombana na wewe, alafu wewe unanichunguza mimi, majibu yanakuwaje? Lakini sisi kama wamachinga tulikubali kwa sababu kwa kuona tunajenga nyumba moja. Sio, tunaelewana? Ni tulikubali kwa sababu tunajenga nyumba moja, lakini zimetokea drama nyingi na mazungumzo mengi. Hapa tunatuhumiwa, tunaambiwa tumewapanga kwenye biashara zaidi 2000 kwa 400,000, 500,000 na 600,000. Hapo barabarani wamachinga walioko wana meza wafikia 2000. Na kwa vile mkuu wa wilaya umekuja leo Gongolamboto, kuna vyombo vingi vya usalama, una uchunguzi. Tuma timu ije ifanye kazi ili sisi tujisafishe, tunaumia kwenye nafsi zetu kwa kazi ambayo tumeifanya kupitia wamachinga. Na leo kuna vyombo vya mkuu wa wilaya, nikuombe mkuu wa wilaya na kuomba na tena, tuma timu yako ije ufanye uchunguzi Gongolamboto, nitapata majibu. Nikiwa kiongozi najitetea kwenye mambo mengi, naweza nikajisafisha mwenyewe. Njoo Gongolamboto uje ufanye uchunguzi upate majibu yaliyo sahihi, kwa sababu mazungumzo yamekuwa mengi. Kwa mfano, nataka nizungumze swala la juzi. Swala la juzi.
Swala la siasa, ukabila wala udini. Sisi wote ni kitu hichi. Sisi ni moja ya mataifa machache ambayo tunaongea lugha moja. Kuna propaganda zinaingia huko za ukabila, udini na usiasa. Tusiingie kwenye mtego huu.
Tunafahamu kwamba inawezekana viongozi wa si malaika, wana changamoto sawa, lakini hayo waliotoa waliozungumza hapa hayana uhalisia. Na mimi kama ofisa katibu mkuu ambao mimi nitatangaza
Hayana uhalisia.
sawa, niko tayari na diwani alielekeza akasema tutatuma mkaguzi aliyefanya ukaguzi wa mahesabu, hakuja. Tuko tayari mkaguzi aje apige pia hesabu aangalie, lakini nakiri kwamba hakuna ubadilifu wowote na
Hela zipo, hela zipo.
Tunaweza leo tukatengeneza kundi kwa kuuza uongo au uzushi, na kweli huo unadumu. Na Mheshimiwa DC na kuomba kuna mshauri, hizi komiti zinafanya kwa uongo hapa zifanyiwe ukweli, kama kuna ukweli na sisi tusafishe, zikachunguze kwa njia zote kwa wazi na kutakuwa majina ya watu.
Hela zipo, hazipo.
Iko hivi ilosajiliwa wizara ya mambo ya ndani na RUWASA na katiba yake na kanuni zake. Si kila machinga anaweza kama sema RUWASA. Unaweza kuwa watu RUWASA, nilikuwa hapo na tumia machinga, lakini tujue ni jambo la hiari. Wakati Mheshimiwa Diwani anasema very good statement na mapaka matumizi, nilichomwambia narudia kusema tumeandaa mkutano mkuu wa tarehe 20 Januari. Mheshimiwa Diwani kuja chukua kama mamlaka ili wanagowasu sisi wasomee na benki statement ipo na alikuwa na alionayo niligegia watu hata diwani nilimpa kopi ya benki statement. Sawa, hakuna kitu nitakwambia. Ili tusome ule kwa wako uje ufanye maamuzi ya msingi kama wanalipia ile mapato matumizi ama hawalipii. Kuna ingine Mheshimiwa DC hapa kama biashara kuhudhuria na wote maamuzi katika jukwaa ambao sisi haikuwa kwa kusikiliza ya kuangalia hapo sio wamachinga ndio hajasajiliwa.
Mbona mlikuwa mnachukua hela? Mbona mlikuwa mnachukua hela? Hela mpaka kwenye
Hapo unamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wametoa hapo hapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Uhalisia kwenye mapaka matumizi. Hatuna uhalisia. Tarehe 9 mwaka jana mwezi wa 5 tulitokea barua ofisini kwako kutoka kwa msajili wa vyama vya kijamii kama tunakumbuka vizuri. Hili kundi hili lilienda kwa DC kwa wasajili wa vyama vya kijamii, wakapeleka hoja kuhoji legitimacy ya uongozi. Kwenye kikao kile msajili tukafikia akasema waendelee kufanya uongozi wao.
Shilingi 10,000. Mara ya mwisho 25 za umoja. Milioni 25. Chanzo kingine cha mapato ya umoja ni michango ya hiari. Michango ya hiari ambayo hii mkuu wa wilaya amesema tulikuwa tunachangishana sisi kidogo kidogo. Michango ya hiari ambayo kwa siku ile chini namba hadi watu wakawa wanalipa shilingi 1000, ila baada ya watu kugoma ilikuwa inalipwa 500 500. Kuanzia 2018 mpaka 2026, kabla hii kamati ile timu ndogo ili kwenda kubaini kinachopatikana ni kiasi gani inafanya kazi, hatujawahi kusomewa mapato na matumizi, ambacho ni kinyume na katiba yetu ya chama. Ukisoma ibara ya 10 kifungu cha pili appendix ya 6 inasema, na nukuu, kutakuwa kuna mkutano mkuu wa umoja. Lengo la mkutano mkuu wa umoja wa mwaka itakuwa ni kupokea na kujadili hesabu za mwaka, annual financial statement. Annual financial statement. Muhtasari wa taarifa ya ukaguzi wa taarifa nyinginezo kama zilivyoainishwa kwenye katiba hii. Lakini cha kusikitisha, kuanzia 2018 mpaka leo wale mabwana hawajawahi kusoma mapato na matumizi ya umoja. Na ukitaka kupelekwa stashani ukalipishwe faini kandamizi, gusa kipengele hiki cha pili A inasema umoja huu utakuwa na akaunti yenye jina la umoja. Kwa maana yake akaunti yetu itakuwa na jina Gongolamboto Wamachinga Association. Hakuna mpaka leo, hakuna mwanachama hata mmoja anajua akaunti hiyo. Aliyakuwa sisi ukisoma ibara ya 5 kifungu cha kwanza, yani section 5 subsection 1 inasema vyanzo vya umoja wa mapato, vyanzo vya umoja wa chama, naomba ni nukuu, imesini hela ibara ya 5 hii inasema chanzo kingine cha mapato ni faini za umoja. Wakina mama wamekuwa wanakamatwa kwa kivuli cha uongozi wa wamachinga. Kisha hapo ni nimeona wawili kule. Kisha wale mabwana wawili kule nyuma wamekuwa wanalipishwa faini za 50,000, 20,000, 30,000, lakini ukiuliza hizi fedha zinakwenda wapi, hazionekani. Kilichosikitisha na kuumiza na kutenza utu wa binadamu ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 3 2023 walipopitisha wevu ya operation ya kamata kamata baada ya watu kuhoji pesa zinakwenda wapi. Walikamatwa watu timu kubwa ya watu karibuni 200, wakapelekwa ofisi ya mtendaji kata, hawakutosha, kwa wanaeleaelea, wakatolewa kwa wanasombwa na magari, wanapelekwa wakawa wanalipishwa faini, wakaambiwa watu 200 mpaka 150,000. Tukiwaeleza hizi ndizo chanzo chetu kingine cha mapato, ukiuliza hii pesa imekwenda wapi, mpaka leo hatujui pesa hii imekwenda wapi. Kwa mfano, waathirika wa hii wevu, nitafanya demo ya watu wawili. Kuna mtu anaitwa Mohamed Saidi Katigiri, anauza yule pale, yule ni mwathirika wa faini hizi. Ukiacha Mohamed Saidi, Mzee Kibasame kama yupo asimame. Baraka mdogo wake na Bakari asimame. Baraka yule kwa anamenya njegere sasa hivi anauza nani? Anauza mapeasi. Anauza mapeasi na bamia. Hawa ni watu walibidi punished, walibidi sanction na watu wanaojiita viongozi wa umoja wa Machinga, Gongolamboto wa Machinga Association, ambao ukichukua wevu ya kwanza ya watu 200 ukiizidisha unakuja kupata Wapi? Tumia nguvu kubwa ya kulizuia lile kundi lenye kudai haki kwa maslahi ya watu wachache. Tarehe 13 ya mwezi wa tatu huo huo 2023 ikaja wevu nyingine kubwa ya ukamataji tena wa watu, wakapelekwa stakshani. Kwa mjukuu wa Habiba akawa anatamba, watanijua mimi ndio mjukuu wa Habiba, mimi ndio mwenyekiti wa Wamachinga. Wakaenda wakalipishwa faini stakshani, na kuna watu wakalala kule. Kuna yule mjukuu wangu Mjaluo, yule Esther, sijui yupo asimame, baada ya kugomea, asante, nimekuona, Mungu akubariki. Alikutana na